Mheshimiwa Rais atafika hapa tarehe 17 asubuhi. Kwa hivyo tutaomba wanatabora wote kwa umoja wetu, kwa mapenzi yetu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, tujitokeze kwa wingi, twende uwanja wa ndege wa Tabora tukampokee. Kama mnavyojua, Mheshimiwa anakuja utemini na yeye ndio chifu wa machifu. Kwa hivyo tunategemea shughuli itakuwa kubwa na mapokezi yatakuwa kubwa na ya kitamaduni, ya kimila na desturi zetu za Kinyamwezi za watu wa Tabora. Machifu watakwenda pale na ngoma kubwa ya kichifu kumpokea chifu mkuu. Lakini pia kutakuwa na vikundi mbalimbali vya sanaa kutoka wilaya zetu zote zitakwenda pale na wananchi kwa pamoja. Jana wamachinga walitufuata hapa wakasema wanataka waende kwa wingi. Nikamwambia wala sisi hatuwapangii, kama mtapenda mje kwa idadi mtakayotaka. Lakini wakina mama wajasiriamali na wananchi kwa ujumla watafurahia sana, najua kwenda kumlaki Mheshimiwa Rais wetu. Lakini baada ya pale Mheshimiwa atapata kukagua na kusalimiana na wananchi pale kwa kifupi, lakini ataelekea wilaya ya Uyui ambapo kule ataenda kufungua barabara ambayo inatuunganisha sisi Tabora na mkoa wa Singida, barabara ya Nyaua Chaya ambayo ni kilomita 85, ni kilomita takriban 85, imejengwa kwa bilioni 32. Barabara hiyo itazinduliwa pale Tura, na nyinyi nyote ni mashahidi jinsi gani barabara imekuwa na msaada mkubwa na magari makubwa mengi sasa yanapitia barabara hile. Lakini baada ya tukio lile itakuwa ni sherehe kubwa, kwa sababu sasa watu wana uhakika sio tu wa barabara, lakini hata ya reli yao ya SGR ambayo itapita pale Tura. Ni kituo kimoja katika reli ya Makutopora Tabora. Kwa hivyo wana kila sababu na kila shauku ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa tukio lile la uzinduzi wa SGR. Kwa hivyo wenzetu wa TANROADS wameandaa mambo makubwa. Kutakuwa na mshamsha kubwa, vikundi mbalimbali, brass band itakuwepo pale, lakini kutakuwa na chakula. Sababu kama mnavyojua Tabora sisi hatunaga jambo dogo. Kwa hivyo pale kutakuwa na chakula, na baada ya shughuli ile mama atarudi kupumzika. Mheshimiwa Rais kesho yake tarehe 18 atakwenda Sikonge. Kule napo atakwenda kufungua barabara inayotuunganisha sisi Tabora na Katavi, ambayo ni barabara ya Tabora wanaita Usesula, Komanga na Nikoga mpaka Mpanda. Barabara hiyo ni ya kilomita 108 kwa kipande chetu cha Tabora, na pia gharama yake ni bilioni 165. Mheshimiwa ataongea na wananchi pale, na kama ilivyo ada kutakuwa na sherehe na shamra shamra, vikundi vya sanaa, lakini pia na chakula. Na kesho yake tarehe 10 jioni ya siku ya tarehe 18 Mheshimiwa Rais atakutana na wazee wa Tabora, machifu na viongozi wa dini, ambapo atakula nao chakula cha jioni. Tarehe 19 Mheshimiwa Rais asubuhi ataelekea Urambo. Urambo atakwenda kukagua banda la wakina mama wajasiriamali wasindikaji. Na haya ni maelekezo yake, alituelekeza kuwa mikoa tuweze kuandaa maeneo ama tutoe majengo kuwawezesha wajasiriamali waweze wakafanya shughuli zao za usindikaji, ili iwe rahisi kupata nembo ya TBS, lakini vile vile kupata maeneo ya kuweka bidhaa zao kwa ajili ya masoko. Mkoa wa Tabora tumetekeleza, na hivi sasa tuna maeneo Igunga, wilaya ya Nzega na hii ya Urambo ambayo mheshimiwa atakwenda kukagua, na tayari wenzetu wa SIDO kwa kushirikiana na wajasiriamali wameshaweza kupata mashine ya kuweza mashine ndogo ya kuweza kukamua asali na kuweza kufungasha, lakini pia kutakuwa na mashine ya kukamua karanga, kutengeneza siagi ya karanga, na huko mbeleni tunategemea tuwe na mashine mbalimbali kuwasaidia wakina mama wajasiriamali. Na kama nilivyoeleza, sisi Tabora safari hii tutakwenda kwenye maonyesho ya Sabasaba ili wajasiriamali wetu watoke waende huko duniani kwa sababu kama mnavyojua Sabasaba nchi zaidi ya 70 na zinakuja kuonyesha bidhaa zao. Kwa hivyo tunataka watu wetu wajasiriamali waweze kupata masoko makubwa na waweze kufanya kazi yenye tija zaidi.
Baada ya wajasiriamali pale itakuwa ni tukio dogo la muda mfupi, atakwenda kwenye eneo la kupozea umeme ambapo kama mnavyojua tuna changamoto kubwa ya umeme hasa maeneo Urambo lakini na Kaliua. Kwa hivyo kuna kituo hicho cha kupozea umeme ambacho Mheshimiwa Rais atakwenda kukagua na pale kuweza kujua kwamba kinaendaje, kama kuna changamoto, ili tuweze akaweza kuelekeza kuweza kuzinasua na kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa na unakamilika kwa wakati. Na gharama ya mradi pale karibu bilioni 79, kwa sababu bilioni 55 ni ya kituo chenyewe, lakini kuna gharama za mashine na pamoja na fidia kwa waliotoa maeneo kwa ajili ya mradi ule. Shughuli hiyo itaenda mpaka kwenye saa 5, saa 6. Atarudi Mheshimiwa Rais Tabora mjini saa 8, atakwenda katika viwanja vyetu vya kiwanja chetu cha Ali Hassan Mwinyi tayari kuongea na wananzengo, wana Tabora wote kutoka maeneo yote ya Tabora, na hakika huko Igagala kule maeneo yote ya Usinge na Kaliua watakuja, lakini pia wabunge wameweza kuratibu watu wao kutoka maeneo mbalimbali ya majimbo yetu ya Igunga huko Manunga, Sikonge, jimbo la Nzega, Kaliua, mpaka kule Ulyankulu watakuja kwa wingi, Igalula hapa manispaa, lakini hata Uyui. Kwa hivyo tunategemea kutakuwa na watu wengi. Kama mnavyojua kiwanja chetu ni kikubwa, watu zaidi ya 25,000. Sisi tunategemea watajana hata nje na watabaki. Kwa hivyo kupitia nyinyi naombeni sana tufikishie salamu zetu kwa wanatabora kwamba tunawaomba sana, walikuwa na kiu ya kumuona Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hatimaye Mwenyezi Mungu amejalia anakuja kututembelea, na yeye sasa tumpe ile heshima ya uchifu. Anakuja utemini mama. Tulikuwa tunasema wabezi ya mama kwa SGR, wabezi ya mama kwa bomba la mafuta. Haya yote ameyafanya kwa ajili ya kuhakikisha Tabora na yenyewe inafunguka. Katika moja ya changamoto kubwa ni ajira, na hili mama analijua katika namba moja. Naambia vijana wengi wa Tabora shida ya kilio ni ajira. Sisi hatuna viwanda vikubwa kama vile vya Mwanza au hata Dar es Salaam, Arusha. Kiwanda kimoja kinachukua watu 5,000, 3,000. Kwa hivyo umeme, ndio maana nakuja kukagua swala la umeme ili kuifungua Tabora iweze kuwa na uwekezaji wa viwanda na kuhakikisha kwamba ajira ya vijana inaongezeka na wataajiriwa, lakini kujiajiri pia na kuweza kuhakikisha tunatoka katika hali ya chini kuingia katika hali ya juu zaidi. Kwa hivyo kwa hayo machache nimesema ni wataarifu hayo yajayo ambayo yanafurahisha zaidi, na nina hakika mapenzi makubwa tukiyaonyesha kwa Mheshimiwa Rais wetu, na ataendelea kutupa ushirikiano mkubwa sana. Na kama alivyo na mapenzi na sisi, nilisema mapenzi ya mama ni mapenzi ndindindi, na sisi kweli tumuonyeshe kwamba sisi ni zaidi ya hapo. Kwa hivyo kwa haya machache mimi nashukuru kwa ushirikiano wenu, lakini naombeni sana tuzifikishe salamu hizi kwa wananchi na umma wa Tabora na Tanzania kwa ujumla, wajue kwamba mama anakuja utemini, Chifu Hangaya anakuja kukutana na machifu wenzake huko na wananzengo wa Tabora. Na sisi Tabora kama mnavyojua tunasemaga sisi ni nyuki wa mama. Kwa hivyo atakuja huko kwenye Toronto ya Unyamwezini, nyewe wenyewe mtamalizia.